Karibu tena katika kipindi cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel, ni mtaalamu na mshauri wa mambo ya afya. Nina idadi kubwa ya watu ambao nimewasaidia kutatua changamoto zao za kiafya kupitia dawa lishe, yani food supplement, ambazo nimekuwa nikiwapatia nao wamekuwa wakipata matokeo mazuri sana. Leo utasikiliza mada zinazohusu afya yako. Lakini leo nimekuja na mada inayohusiana na mambo ya uzazi upande wa wanaume. Siku zinazokuja nitakuja na mada zinazohusiana na mambo ya uzazi kwa wanawake. Siku ya leo nitaongelea kuhusu upungufu wa nguvu za kiume, jinsi ambavyo mtu anapata upungufu wa nguvu za kiume na namna ambavyo anaweza kujikinga na tatizo hili la nguvu za kiume, ama anaweza kupata tiba ya kutibu kabisa upungufu wa nguvu za kiume na changamoto ikawa haipo tena upande wake. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya kushindwa kufanya tendo la ndoa kikamilifu au kushindwa kusimamisha dhakari yako vizuri. Shughuli ya tendo la ndoa huhusisha akili, homoni, neva, hisia, mishipa ya damu na misuli ya uume. Tafiti zinaonyesha kuwa kati ya wanaume watano, basi mmoja kati yao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ninachotaka ujue ni kuwa upungufu wa nguvu za kiume huashiria kutokuwa sawa kiafya, hivyo unahitaji kupata tiba kwa haraka sana ili kuweza kuepukana na shida hii, kwa sababu baadaye inaweza kuwa kubwa kupelekea kutumia gharama nyingi sana. Kikawaida tatizo hili huwanyima sana watu wengi raha na hupelekea kuwa na msongo wa mawazo, migogoro katika mahusiano yao, na watu wa changamoto hii mara zote huwa na washauri watumie dawa zisizo na madhara wala kemikali. Kwa mfano, ukitumia dawa hizi za food supplement, nikiwa na maana kuwa virutubisho lishe vinaweza kukusaidia kwa asilimia nyingi sana. Tena utumie virutubisho vilivyotokana na mimea, matunda, na vilevile kubadilisha mfumo na mitindo ya maisha ambayo hupelekea tatizo hili kuwa kubwa au kutokupona kabisa. Hapa sasa niweze kukupa sababu zinazopelekea upungufu wa nguvu za kiume, yani kisababishi, chanzo. Hapa ndiyo mahali pa kusikiliza vizuri na uweze kupafanyia kazi. Uzito kupita kiasi au unene uliozidi, ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi na sukari ya kuzidi, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe, kuwa na mawazo ama wasiwasi, kuwa na tatizo la kibofu cha mkojo, matumizi makubwa ya madawa yenye kemikali ya kutibu magonjwa sugu kama kansa, vidonda vya tumbo, kisukari, presha, magonjwa ya moyo na kadhalika. Tabia za kujichua kwa muda mrefu, hapa naongelea tabia ya masturbation. Vile vile wanaume walio zaidi ya miaka 60 nao wako hatarini kupata tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Zifuatazo sasa ni dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Yaani, ili utambue kuwa una upungufu wa nguvu za kiume, lazima dalili hizi ninazoenda kuzielezea uweze kuwa nazo. Na yawezekana ukawa na dalili mojawapo kati ya nitakazozieleza ama zikakutokea zote kwa pamoja. Kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Tatizo la kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa kwa mwanaume ni mojawapo ya dalili ya upungufu wa nguvu za kiume, na linaweza kusababishwa na sababu nyingine, na sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu za kimaumbile au za kisaikolojia. Sababu nyingine zinazopelekea hali hii ya upungufu wa nguvu za kiume ni kuwa na depression ya muda mrefu. Naongelea msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni ugonjwa wa kisaikolojia unaohusisha hali ya kukosa amani au kukosa raha kabisa. Na kama tunavyojua, kwa mwanaume ukiwa hauna amani, unaumizwa na jambo fulani, aidha kikazi, kwenye shughuli zako za kila siku, hauko sawa, ukifika nyumbani huwezi kushiriki tendo la ndoa kama jinsi ambavyo imezoeleka, mama amekuzoea, utashiriki tendo la ndoa ukiwa na stress. Kwa hiyo hiyo hali itapelekea wewe kutoperform vizuri. Aidha mama atakuwa na maswali hapo nyumbani, nini sababu ya mume wangu kwenda hivi? Kwa hiyo sasa msongo wa mawazo pia ni sababu ya wewe kuwa na hitilafu hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Matumizi ya madawa na unywaji wa pombe kupita kiasi.
Vile vile hupelekea tatizo hili la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Madawa yanayochangia tatizo hili ni pamoja na yale ambayo nimeeleza hapo awali, kuwa madawa ya kutibu magonjwa sugu huwekwa antibiotiki za kutosha, yani nyingi, hivyo kusababisha kuwa na kemikali. Kwa hiyo sasa ni kwamba ukiwa unatumia dawa za presha, dawa za msongo wa mawazo, dawa za magonjwa ya moyo, dawa zote ambazo unazijua zinatibu magonjwa makubwa na zina antibiotiki ndani yake, ni dawa ambazo pia zitakupelekea wewe kukosa hamu ya tendo la ndoa na baadaye kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Mahusiano mabovu au migogoro katika ndoa. Hali hii pia inaweza kumfanya mwanaume kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, na hivyo ikidumu kwa muda mrefu inaweza kupelekea hali ya upungufu wa nguvu za kiume. Yaani ukawa na upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu tu mahusiano yako hayako vizuri. Kila unapokwenda kushiriki tendo la ndoa unajikuta performance yako inakuwa ni 0.0. Hata ukijitahidi sana basi ni dakika moja, na hiyo hiyo dakika moja unashindwa kurudia tena tena, hiyo hiyo dakika moja uume wako unakuwa legelege zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia wanawake wanatakiwa wajue namna gani ya kuishi na hao waume zao, wasiwe wanalalamika tu, mume wangu mimi anifikishi kwa bibi, mume wangu mimi anifikishi mahali ninapopataka, au sijawahi kulizia kabisa. Kuna wanawake ambao hawajawahi kufikishwa kwa bibi kabisa toka wameingia kwenye ndoa zao, toka wapo kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo pia hali hizo za migogoro katika ndoa, mahusiano zinapelekea mwanaume kutokuperform vizuri katika tendo la ndoa. Matatizo ya kiafya. Matatizo ya kiafya ya muda mrefu, yani chronic disease, husababisha pia kupungua kwa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Mfano tatizo la kisukari, tatizo la presha, tatizo la moyo, tatizo la kansa ya muda mrefu na hali ya kuwa na unene uliozidi kiwango. Vile vile mwanaume mwenye changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume atakuwa na hali ya kushindwa kurudia tendo tena na tena. Yaani yeye atakuwa ni kimoja chali, hawezi tena. Hali hii husababishwa na kutokuwepo kwa msukumo wa damu wa kutosha kwenye mishipa ya uume. Kushindwa kusimamisha zakari yako kabisa. Kikawaida kwa mwanaume rijari, zakari yake inaposimama inatakiwa isimame ngangali kama msumali. Lakini kwa mwanaume mwenye upungufu wa nguvu za kiume, hata zakari yake ikisimama itaishia kuwa legelege na inaweza kusinyaa muda wowote ule. Kuwahi kufika kileleni. Kuwahi kufika kileleni ni hali inayomtokea mwanaume mwenye changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, ambapo hutoa mbegu zake kabla ya tendo au muda mfupi tu baada ya kuanza kushiriki tendo la ndoa bila ya yeye mwenyewe kukusudia. Kwa kawaida mtu mwenye tatizo hili la kuwahi kufika kileleni hutoa mbegu zake za kiume hata baada ya maandalizi kidogo sana. Kuhisi maumivu wakati wa tendo au baada ya tendo la ndoa. Hii pia ni mojawapo ya dalili ya upungufu wa nguvu za kiume. Hali hii huweza kuchangiwa na kuathirika kwa tishu za uume ambazo hutokana na kupiga punyeto kwa muda mrefu. Kuchelewa sana kufika kileleni au kushindwa kufika kileleni kabisa. Hii ni ile hali ya mwanaume kuchukua muda mrefu kutoa manii wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa kawaida mwanaume anatakiwa afike kileleni au kutoa manii kwa muda usiozidi dakika 30 wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume anaposhiriki tendo la ndoa na kuchukua muda mrefu bila kutoa manii, anahitaji uchunguzi ili kubaini chanzo cha tatizo. Huenda wewe unayesikiliza kipindi hiki unasumbuliwa sana na changamoto hii ambayo naielezea kwa siku ya leo, na umekuwa ukizunguka sehemu mbalimbali kutafuta ushauri, kutafuta tiba na haujapata matokeo ya aina yoyote. Acha nikwambie kuwa wakati wako wa kupona au kuepukana na shida hiyo ni sasa, kwa sababu ya idadi kubwa ya wanaume ambao nimewasaidia kutatua shida hii ya mfumo wa uzazi na upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanaume. Habari njema ni kuwa nimesogeza ofisi katika maeneo yako haya na katika viunga vya mkoa wa Mbeya. Hapo Mwanjelwa kuna ofisi yangu. Watu wote wa mikoa hii mitatu, Mbeya, Songwe, Sumbawanga, wote wanahudumiwa hapa Mwanjelwa. Kwa hiyo karibu sana hapa Mwanjelwa uweze kuhudumiwa na upate dawa ambayo ni food supplement, itakuwa haina madhara, baadaye inaenda kukukinga na madhara ambayo nimeelezea hapo awali.
Lakini pia inaenda kukuimarisha katika mfumo wa nguvu za kiume na utaweza kuwa mwanaume rijali na kurudisha heshima ya ndoa yako. Napatikana kwa simu namba 0767 59 56 44, 0767 59 56 44. Kikawaida nitakupatia dozi kulingana na ukubwa wa tatizo lako na kisababishi kilichosababisha wewe kuwa na upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali kuwa kuna sababu nyingi ambazo hupelekea tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, ikiwa ni pamoja na unywaji wa pombe kupita kiasi, unene uliozidi, malazi kama kisukari, magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, presha kupanda na kushuka, kansa ya muda mrefu ambayo ndio saratani hiyo. Kwa hiyo nitakupatia dozi kulingana na kisababishi cha ugonjwa wako na tatizo lako, lakini pia tatizo lako hilo lina muda gani. Vile vile nitakupatia dozi kulingana na hali unayopitia, kama nilivyoeleza pale awali kuwa kuna mwingine unakuta hana uwezo kabisa wa kusimamisha zakari yake, na kuna mwingine ambaye anasimamisha zakari lakini anasimamisha kwa uregevu sana. Kuna mwingine ambaye zakari yake inasimama vizuri lakini hana uwezo wa kurudia tendo. Kwa nitakupatia dozi kulingana na steji na hatua ulionayo kwenye tatizo lako hili la upungufu wa nguvu za kiume, na pia sababu iliyopelekea wewe kuwa na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, yani naongelea chanzo cha tatizo. Kama nilivyosema hapo awali kuwa ofisi yetu iko hapa Mbeya Mwanjelwa, majengo ya Plaza, ndipo ambapo ofisi yetu ipo na huduma inapatikana masaa 24. Ikiwa wewe uko mbali na maeneo haya na umehitaji kupata tiba, wasiliana nami kupitia namba ambazo nitazitaja hapa, alafu kisha utaagiziwa dawa kutoka hapa Mbeya kuja sehemu uliopo ili uweze kupata tiba kwa haraka na kuweza kurudisha heshima ya ndoa yako na heshima ya mahusiano yako. Namba yangu ya simu ni 0767 5956 44. Narudia tena 0767 59 56 44, au piga simu namba 0621 21 78 32. Narudia 0621 21 78 32. Namba hizo zinapatikana masaa 24. Napenda kukukumbusha kuwa kipindi hiki tupo katika kipindi cha ofa. Ni ofa ya siku 3 ambayo imeanza leo na watu mpaka sasa wameanza kufikishiwa dawa zao. Wale ambao hawakuwa na uwezo wa kufika ofisini sasa wameanza kupata dawa kwa siku ya leo na wameanza kutumia, na kuna wengine ambao wameweka oda muda huu ambao tunaongea na wewe. Kesho asubuhi dawa zao zitawasili maeneo walipo na wataanza kutumia mara moja. Kwa wewe ambaye uko mbali na maeneo ya Mbeya hapa Mwanjelwa, unaweza kuweka oda yako sasa hivi, kesho ukaagiziwa na ukaanza kupata huduma mapema. Tuna bei tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo nimeeleza hapo awali kuwa kuna mwingine uume wake hausimami kabisa. Kwa hiyo kama uume wako hausimami kabisa, dozi yake itakuwa ni kubwa tofauti na mtu ambaye amepoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Hapo dozi yake inakuwa ni ya kawaida. Lakini kwa mwanaume ambaye anashindwa kurudia tendo, dozi yake inakuwa pia ni ya kawaida siku 16, na kwa mwanaume ambaye uume wake unasimama kwa ulegevu, dozi yake ni ya siku 30. Kwa hiyo utofauti wa bei ni kulingana na changamoto yako iliyopo, lakini tumeweka bei rafiki ili kuweza kukusaidia wewe kupona kabisa changamoto hiyo na kurudisha heshima ya ndoa yako. Huenda upo katika kipindi hiki na unasumbuliwa na changamoto zingine za kiafya kama kisukari, magonjwa ya moyo, presha za kupanda na kushuka, vidonda vya tumbo, bawasiri, mgoro, kuwa na constipation, kukosa hamu ya kula, kupata choo kigumu kama cha mbuzi na matatizo mengine yote ya kiafya. Usisite kuwasiliana nami, mimi nitaweza kukusaidia kupata suluhisho la kudumu na kuweza kupona katika maradhi ambayo yamekuwa yakikutesa na kukusumbua kipindi chote. Huenda ni wewe mwenyewe unasumbuliwa na kati ya changamoto nilizozieleza hapo, ama ndugu yako wa karibu. Usisite kumpatia namba yangu ya simu ili aweze kuwasiliana nami. Kitendo cha mimi kumsaidia na kuweza kupata matibabu ya kweli, utaongeza thawabu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aliyetuhimiza upendo na kupendana nyakati zote. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel, daktari wa afya na mshauri wa mambo ya afya na mtatuzi wa changamoto zote za kiafya. Popote ulipo, huduma yangu itakufikia. Kwa ukanda huu niko hapa Mbeya Mwanjelwa. Karibu sana uweze kupata huduma na tutaweza kukusaidia kadri tuwezavyo kuweza kukutibu changamoto yako. Namba yangu ya simu ni 0767595644. Narudia tena 0767595644, au piga simu namba 0621217832. Narudia 0621217832. Namba hizo zinapatikana masaa 24. Napenda kukukumbusha kuwa kipindi hiki tupo katika kipindi cha ofa. Ni ofa ya siku 3 ambayo imeanza leo na watu mpaka sasa wameanza kufikishiwa dawa zao. Wale ambao hawakuwa na uwezo wa kufika ofisini sasa wameanza kupata dawa kwa siku ya leo na wameanza kutumia, na kuna wengine ambao wameweka oda muda huu ambao tunaongea na wewe. Kesho asubuhi dawa zao zitawasili maeneo walipo na wataanza kutumia mara moja. Wewe ambaye uko mbali na maeneo ya Mbeya hapa Mwanjelwa, unaweza kuweka oda yako sasa hivi, kesho ukaagiziwa na ukaanza kupata huduma mapema.